Ifuata huyu hapo Ali Salim Ladack Chasambi, fundi mmoja, lakini pia Kevin Kijili Kimondo, wachezaji hao wa Simba wakiendelea kuwasili pia na mashabiki hapo
Mfungaji Kibu Denis Prosper
kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kibu alifanikiwa kufunga aji huyu hapo Abdurazak Hamza, beki kitasa wa kikosi cha Simba, benchi la ufundi, kocha msaidizi, kocha mkuu Fadlu David ambaye amekuwa na wakati mzuri sana. Naona makofi hayo ambayo amepigiwa Kejepa.
Hongera kwa ushindi CEO.
Daktari wa kikosi cha Simba huyu hapo Mnyama akiwa anarejea mezani kwa ujasi. Hawa ni mashabiki wa mnyama ambao wanaendelea kuja kwa ajili ya kusaidia kikosi chao kupitia mnyama akiwa Awesu Ali Awesu.
Na vitambaa.
Mohamed Hussein Shabalala akiweza kutoka hapo kama ambavyo unamwona hapo Mohamed Hussein.
Nyingi kunakuwa na changamoto sana hasa katika masuala ya mpira hapa nchini Afrika.
Tulikuta tu hali ya utulivu. Kwa hiyo hata mechi yetu tumecheza katika hali ya utulivu.
Kapteni, licha ya kupata matokeo na wewe umeonekana umefurahishwa sana na matokeo kama wanufaika wa Simba, pengine ilikuwa ni mechi ya namna gani kwenye dakika 90 dhidi ya Sfaxien?
Ilikuwa ni mechi ambayo tunahitaji matokeo na ndicho kitu ambacho kilifanya tutoke Dar es Salaam kwenda Tunis kwenda kutafuta matokeo ya alama tatu, na ndio maana tumeweza kuwa na furaha kwa sababu kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho
Inaonekana wachezaji wote waliingia ndani, lakini ulibaki mwenyewe pale pale uwanjani. Shafi ilikuwa ni nini kapteni? Unahisi mzigo umeshuka sasa kwa mnyama kuelekea hatua ya robo fainali?
Kadri tunavyozidi kucheza na kupata matokeo mazuri, na maana ile pressure naweza kusema hivyo au ya kupata matokeo inazidi kupungua. Kwa maana kwamba tumepata matokeo muhimu away, kwa hiyo tuna mechi tayari mbili mkononi. Tuna mechi nyingine ambayo tunaenda kucheza Angola, lakini pia tuna mechi ambayo tunaenda kucheza nyumbani kwetu. Kwa hiyo tayari unaweza kuangalia mechi ya ambayo tumecheza ilikuwa na umuhimu sana kuweza kupata matokeo ili kuweza kurahisisha.
Lakini tumeona mabadiliko
Kikubwa siku zinazozidi kwenda timu inazidi kujengeka. Nafikiri na kama wachezaji tunazidi kuelewa nini mwalimu anahitaji. Ndio maana kila siku timu inazidi kuwa strong. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Na kikubwa kama wachezaji tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo.
Milioni 5 ya
Yaani mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo lazima nao jicho lao itakuwa katika huo mchezo. Lakini sisi pia tunahitaji kupata matokeo kuhakikisha kwamba tunarahisisha zaidi katika mchezo wetu ambao tutakuwa nyumbani. Kwa hiyo na tunatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kama wachezaji naamini tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pia alama tatu.
Na milioni 5 za mama Mheshimiwa Rais, una nini cha kumwambia, na pengine kwenye mechi mbili zilizobakia kuna matumaini mtachukua zaidi ya hizi?
Kikubwa kwanza niseme tunashukuru tumetoka Tunisia na Kenya, lakini kwa upande wa ahadi ya mama tunashukuru pia tumeweza kufanikiwa kupata hiyo. Nafikiri mwendelezo ambao niliwahi kuahidi kwamba tutaendelea kupata Pia inatupa motisha kama wachezaji, kama timu. Kwa hiyo ina umuhimu sana, lakini pia naendelea kumshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan kuendelea kuendelea kupatia hii motisha ni nzuri sana kwa timu. Kama unavyoona vijana wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Jamani, wahusika sasa jamani.
Mwenyekiti,
Weni na hamu ya kuwasubiri wao.
Mwenyekiti, tuzungumza na sisi kidogo tafadhali. Ongea na sisi kidogo. Pole ya safari kwanza.
Unaonekana sawa alafu salama na tumerudi salama.
Ndio. Rudi salama. Okay. Mwenyekiti, unaweza kutuambia nini kuhusiana na ushindi wa klabu ya Simba hasa kwa mashabiki ambao wako hapa nchini Tanzania? Kwa sababu pengine kutokana na mchezo wa mwisho ambao umechezeka Benjamin Mkapa, kutokana na yale mazingira, labda watu wategemea labda timu inaweza ilikuwaje hali ya kule wakati mmeenda kule, kama unavyojua mpira wetu wa Kiafrika.
Lakini unapozungumzia mazingira yalivyotokea, uniambie nini kilichotokea?
Ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi timu za Waarabu zinapokuja katika mazingira mataifa kama ya kwetu huwa mara nyingi hawapendelei sana kufungwa, wao wanatamani tu kushinda. Lakini mara mwisho Simba iliweza kushinda kabisa vizuri kihalali, lakini wale mazingira ambao walionyesha kama vile kutokufurahishwa na ushindi. Lakini pia tumeona baadhi ya ukiangalia katika historia ya mpira wetu Afrika, timu zetu zimekuwa zikipata changamoto sana wakati zinapoenda katika hizo nchi za Arabu. Nyinyi ilikuwaje kwenu?
Sidhani kama swali lako linajenga msingi wowote. Kwa kifupi, sisi tumewafunga hapa na tumekwenda kwao tumewafunga. Tunaendelea na mashindano kwa maana kwamba tuna break ya siku moja hapa, timu itarudi tena kwenda Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na Bravos. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tumeshafunga Waarabu wengi, tumeshawafunga Al Ahly wakiwa mabingwa, tumeshafunga RS Berkane, tumeshafunga Wydad. Hiyo habari ya kufunga Waarabu haiwezi kuwa sherehe kwetu sisi. Tunachoangalia kwamba timu yetu ishinde kwenye hatua inayofuata kwenye robo finali.
Mwenyekiti, inawezekana mnakoelekea kule Angola timu ya Simba ikafuzu ikiwa ugenini kabla haijaja Benjamin Mkapa kumalizana na Constantine.
Haya ndiyo mambo ambayo tumejiandaa nayo.
Mechi ya Angola itakuwa ni ngumu kwa sababu Bravos akipata ushindi mbele yenu atakuwa na alama 9 sawa na nyinyi. Mmejipangaje kama uongozi?
Mimi naomba tuache kutumia mambo ya calculator. Tuangalie namna ambavyo sisi tunajiandaa kwenda kucheza mechi. Tumewafunga Bravos hapa, tunajipanga kwenda kucheza nao kwao ili tupate ushindi. Hayo mambo ya kusema nani kashinda nani kafungwa, mimi naona ndo mwaka huu yamekuwa mwanzoni. Sasa watu wanaanza huyu kama tunataadisha, yani huyu akiongeza mbili yule amfunge huyu, haya mambo hayawezi kuwa hivyo. Mpira unachezwa kwamba sisi tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya difference ya goals. Tutaenda kucheza tena mechi nyingine inayofuata na tutakuja kumalizia mechi yetu hapa nyumbani. Hayo mambo mengine yote ni mapambo ambayo sisi hatuoni kama yana faida yote.
Mwenyekiti, Simba hivi sasa inafanya vizuri, pengine kama viongozi mmeona pia iko haja ya kuzidi kuongeza nguvu, kwa maana kuongeza wachezaji kwenye dirisha hili.
Mabadiliko ambayo tutayafanya tutatangaza rasmi kwa taratibu tulizojiwekea.
Na mpango mkakati labda wa timu pengine ukoje ikiwa mnakwenda kucheza mechi ya pili ya away?
Timu itaondoka hapa kesho kwenda Angola kwa ratiba iliyopangwa. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaarifu. Asante.
Endelea kuwasili na kwa hivi sasa wachezaji ambao wanatoka hapa, ukiwa unatazama mbele yako na kupigiwa makofi ni Shomari Kapombe pamoja na Hussein Abel, kipa wa kikosi.
Simba hao wanaendelea kuwasili.
Nimewaambia hapa kwamba Simba akifungwa hii mechi ya mwisho hapa na Constantine anabidi afunge magoli 3 plus. Hadi wapiga picha
Ambao
bonga ngonga.
kocha msaidizi Juma Mgunda.
Huyo hawezi kuongea Teddy.
Kwa hiyo nyumbani, lakini pia na vijana Vincent Kamara ni moja ya golikipa bora sana kwenye ligi yetu. Valente Noma bwana harusi mpya mpya huyo, bado hajatumika sana kwenye ndoa, lakini pia mfungaji wa bao Jean Charles.
Fanya Simba waondoke na alama zile ambazo wameondoka nazo kule Misri.